Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa sababu ya wema wako. Asante ni kwa ajili ya masaa haya yamefika Bwana, kwenda kulisikia neno lako. Naomba Bwana uende ukaseme na watoto hawa. Liniambia kwamba nikatabilie watoto hawa na ya kwamba baraka zako zitawa juu ya maisha yao. Wacha Bwana ukatende yale yapendezao moyo wako. Mtumishi wako niko tayari ukanitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Tunasoma kitabu cha Ezekiel chapter 34 verse 26. Tasoma 25 na 26. Nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala msituni. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hatawala, bali watakaa salama salamini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amenituma leo akaniambia nikuje nikutabirie habari za baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Niambia ya kwamba utamjua, utamfahamu baada ya kuwa lile kongwa la utumwa limevunjwa kutoka kwa mbega zako, utajua ya kwamba yeye ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ameniambia yatakuwako manyunyu ya baraka juu ya maisha yako, na ile manyunyu italetwa kwa njia ya unabii. Wale ambao mnaamini kuna mvua inaenda kunyesha juu ya maisha yenu, Bwana asifiwe. Wale watu ambao mnaamini kuna mvua ya baraka inaenda kuachiliwa kwa anga yenu, haleluya, mtanyeshewa. Mvua ukuja kuleta baraka, mvua ukuja kuleta baraka, unabii ukuja kuleta baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi wale ambao wamewatumikisha, haijalishi wale ambao wamewahangaisha, lakini Bwana akaniambia yatakuwako manyunyu ya baraka. Sema amen. Amesema atafanya agano la amani na watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu atafanya agano na wewe, hapo ndipo maisha yako itabadilika, maana agano la Mungu ni kweli na ni amina. Bwana asifiwe. Haliwezi kubadilika. Agano la Mungu haliwezi likabadilishwa. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanatarajia baraka? Wangapi wanatarajia mvua ya baraka? Nilikwambia unabii ni kama kakitu saizi ya kitanga cha mkono wa mwanadamu, inaonekana hivi. Wale manabii wanaona, wanachuchumilia tu, wanafanya kuchungulia, wanaangalia, wanaona Kuna kakitanga ya mkono inataka kutokea mahali. Manabii si kitu unaweza kukiona. Bwana asifiwe.
Lakini ghafla mambo inatendeka, lakini ghafla tu mambo inatokea, kwa sababu Mungu ndiye amesema hayo. Sema amen.
I want to use that mic. I want permission to use that mic.
YATAKUWAKO manyunyu ya baraka. Mungu ameniambia nikuje nitabiri juu ya maisha yako, nikuambie ya kwamba yatakuwako manyunyu ya baraka. Haijalishi hata kama ni kwa jangwa, yatakuweko na manyunyu ya baraka. Biblia inasema ya kwamba hakuna atakayewatia hofu.
Unajua kuna watu wanaishi kwa hofu, kuna watu wanaishi kwa mashaka, kuna watu hawajui watafanya nini, kuna watu hawajui watafanya namna gani. Bwana asifiwe.
Naongea na mtu ambaye maisha yake yamekaa jangwa. Leo nimekuja nikutabirie ya kwamba kutakuwako na manyunyu ya baraka katika maisha yako. Natangaza ya kwamba mbingu itaachilia baraka ni kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi wale wanazuia, lakini nataka nikuambie mbingu itakunyeshia baraka leo. Mbingu itanyesha baraka ni kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikuambie hata kama una kazi, amini Mungu siku ya leo, kazi yako itaachiliwa, baraka zako zitaachiliwa. Mungu hakumuumba mwanadamu pasipo baraka.
Sema amen. Yes.
Leo nimekuja
Utoe ile base kama iko.
Haleluya. Manyunyu ya baraka si mvua ile ya kawaida. Leo haitanyesha ile ya kawaida.
Sasa wale mmezoea ukawaida, tokeni kwa ukawaida. Ambia mtu toka kwa kawaida. Ambia mtu toka kwa kawaida. Sasa sio hiyo anajua. Mungu amesema atanyesha mvua ya baraka. Na unajua hiyo mvua Bwana asifiwe.
Niko na imani kila mtu anatarajia baraka, lakini si vile kulivyo, maana kuna wanyama wakali wa kutisha wanazuia baraka zetu. Kuna wanyama wakali ambao wanazuia baraka zetu. Haleluya! Ndio maana Mungu anasema atafanya agano na watu wake. Haleluya! Atafanya agano la amani, na anasema atakomesha wanyama wakali. Hiyo ni kumaanisha roho ya kutisha ataikomesha kwa maisha yako.
Sema amen. Ataikomesha. Bwana asifiwe.
Wanyama wakali ni roho isiyotaka kuinuliwe na Bwana, ni roho isiyotaka kunyeshewa mvua ya baraka. Leo nimekuja nikwambie, Bwana atakomesha, Bwana atakomesha wanyama wakali katika njia yako, Bwana atawakomesha. Nimetumwa leo nikwambie ya kwamba atafanya agano la amani na wewe, haleluya, na wale wanyama wakali hatawakomesha katika njia yako. Hii ni kumaanisha hawatakutisha tena, hawatakuonea tena, na maandiko inasema hatawanyeshea mvua ya baraka.
Gusa mtu mwambie kuna mvua inakuja. Mwambie Mungu mtu kuna mvua inakuja. Mwambie usijifiche. Hiyo ni mvua ya baraka. Mwambie usijifiche. Unajua wakati mvua inanyesha Kuna kitu kingine inaitwa rainbow inatokeanga pale, na ikitokea huwa inatokea kupinga mvua. Ukiona hiyo kitu imetokea, tunasemanga sasa ni basi, hiyo inaelekea kipande, na ni ukweli.
Na leo nimekuja niseme ya kwamba kile kinazuia baraka zako leo kitaondolewa. Iwe ni wanyama wakali wataondolewa, iwe ni watu wakali wataondolewa, iwe ni manabii wa uongo wataondolewa, iwe ni waganga wataondolewa. Maandiko inasema ya kwamba nitakomesha wanyama wakali, na leo nataka nikuambie wataondolewa kwa maisha yako, wataondolewa kwa njia yako. Yeyote ambaye amesimama kupinga hii mvua isinyeshe kwako, wataondolewa kwako, wataondolewa kwako, wataondolewa kwako, wataondolewa kwako. Pigia Yesu vigelegele. Natangaza juu ya maisha yako ya kwamba wataondolewa. Lazima yatakuweko manyunyu ya baraka juu ya maisha yako, ni lazima yatatokea manyunyu ya baraka juu ya maisha yako. Hawatazuia, hawatapinga, hawatazuia, hawatapiga. Wanyama wakali wataondolewa, wataondolewa. Piga Yesu vigelegele. Naongea na mtu ambaye hako tayari kufanya agano na Mungu wa Israeli, maana kuna watu ambao hawakubali kufanya agano. Leo nataka nikuambie, kama uko tayari kufanya agano na Mungu wa Israeli, naye atanyesha mvua, na hiyo mvua itanyesha, ni mvua ya baraka, itanyesha juu yako, itanyesha juu yako, itanyesha juu yako. Leo nakutabiria baraka juu ya maisha yako, utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Piga Yesu vigelegele. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba yatakuwako na manyunyu ya baraka juu ya maisha ya watu wake. Bwana aliyenituma ameniambia nikuje nitabiri manyunyu ya baraka iwaangukie watu wake, na leo ndiyo siku ambayo
Usijaribu kugusa hapa leo. Toka kabisa.
maandiko inasema ya kwamba watanyeshewa mvua ya baraka, na leo Bwana akaniambia nitabirie watu wake mvua ya baraka. Nimekuja niwaambie mvua ya baraka itawashukia watu waliofanya agano na Mungu wa Israeli, watu waliofanya agano na Mungu wa Gospel Power. Kunayo mvua ya baraka itawanyeshea, itawanyeshea, itawanyeshea. Ninawatabiria mvua ya baraka itawanyeshea. Ninawatabiria mvua ya baraka itawanyeshea. Haijalishi kuna wanyama wakali wa kuzuia. Baba yangu amesema atawakomesha wanyama wakali juu ya maisha yako, wanyama wakali katika nchi yako. Ameniambia atawakomesha wanyama wakali kwa biashara yako, atawakomesha wanyama wakali kwa ndoa yako. Yatakuweko maneno ya baraka juu ya maisha yako. Watu walio tayari, mvua inakuja, mvua inakuja, mvua inakuja. Watu walio tayari, mvua inakuja, mvua inakuja. Watu walio tayari, mvua inakuja, itawanyeshea. Watu waliofanya agano na Mungu, itawanyeshea, itawanyeshea, itawanyeshea. Nimekuja nikutabirie mvua ya baraka, nimekuja nikutabirie mvua ya baraka itakunyeshea, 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 itakunyeshea. Watu walio tayari, mambo inatendeka, mambo inatendeka. Watu walio tayari, mambo inatendeka. Walio tayari, inatendeka, inatendeka. Nimekuja nikutabirie mvua ya baraka inyeshe juu ya maisha yako.
Nimekuja niongee na maisha yako, watu wanaopitia hali, watu wanaopitia maisha. Leo nataka nikuambie unabii huu ambao Bwana ameniambia niulete kwako. Hakuna chochote kitapinga, hakuna chochote kitazuia, iwe ni wanyama wakali. Mungu ameshasema hata wakatilia mbali, iwe ni wachawi na waganga. Mungu ameshaniambia hata wakatilia mbali, kunayo mvua ya baraka itakunyeshea. Natangaza ya kwamba siku ya leo ni siku mvua ya baraka itakunyeshea, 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 itakunyeshea. Mvua ya baraka, mvua ya baraka itakunyeshea, itakunyeshea. Mvua ya baraka itakunyeshea. Maandiko inasema miche ya kondeni itazaa matunda kwa aina yake. Nataka nikwambie baraka za kwako zinakuja, baraka za kwako zinakuja. Miche ya kondeni itazaa matunda kwa aina yake. Nataka nikwambie utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Na kutabiria baraka leo, laana zao zinaondolewa, laana zao zinaondolewa, laana zao zinaondolewa. Wanyama wakali wanakatiliwa mbali, wanyama wakali wanaondolewa kwako, wanyama wakali wanaondolewa kwako. Unabii unafanya kazi wakati na tabiri. Kama kuna wanyama wakali wanazuia, wanakamatwa na kuondolewa kwa maisha yako. Na kutabiria baraka, na kutabiria baraka, na kutabiria baraka, na kutabiria baraka. Ninaamurisha baraka ije juu ya maisha yako, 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 ije juu ya maisha yako. Baraka, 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 baraka ije juu ya maisha yako. Baraka, baraka ije juu ya maisha yako. Natangaza baraka ije juu ya maisha yako. Wherever you are, watu wajiandae, masaa ya kufanikiwa yamekwisha kufika, masaa ya kubarikiwa yamekwisha kufika. Nabii anapotabiri habari za baraka, hiyo ni kumaanisha wakati wa kubarikiwa umeshafika. Ni watu waamini Bwana, watu waamini maneno ya nabii ili baraka ije kwao. Ninakutabiria baraka kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia masaa haya, natabiri baraka, natabiri baraka, natabiri baraka. Mikono yako ikapokee fedha, mikono yako ikabarikiwe, biashara zako zikabarikiwe, zikabarikiwe. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Kidogo. You know what? Kuna kitu kinazuia hapa. Mimi ninaelewanga vitu. Kuna kitu inakuzuia. Utadi. Rainbow iko hapa. Rainbow iko hapa inazuia. And that's why you are not responding well. Unabii ni kitu ya kuchukua kama unachukua cha, yani una take it by force.
Na kutabiria baraka kwa jina la Yesu. Natabiri baraka juu ya maisha yako, natabiri baraka juu ya maisha yako. Kila laana leo inaondoka kwako, kila laana inavunjika, kila laana inakuondokea. Natabiri Baraka ije juu yako.
Watu walio tayari kufanya agano na Mungu, kuna kitu inawaangukia hapo. Umeketi tu, tutasimama leo hapo, umeketi tu, kuna kitu inakuangukia. Watu waliokubali kufanya agano na Mungu wa God's power. Niliwaambia chakula cha umbwa akipewi, cha watoto akipewi umbwa. Inua mikono yako juu.
Natabiri juu ya maisha yako ya kwamba yatakuweko manyunyu ya baraka. Manyunyu ya baraka yanaachiliwa, mbingu inaachilia baraka katika maisha yako, mbingu inaachilia baraka katika maisha yako, mbingu inanyesha baraka, inanyesha baraka, inanyesha baraka. Watu walio tayari waanze kupokea, waanze kunyakua, waanze kupewa, waanze kupewa, waanze kupewa. Walio tayari, pokea baraka, pokeeni baraka, pokeeni baraka.
The blessings from the Lord.
Biashara zako itazaa matunda. Ninakutabiria baraka. Wanyama wakali na tabiri waondolewe katika anga yako. Wanyama wakali na tabiri waondolewe juu ya maisha yako. Wanyama wakali na tabiri waondolewe kwa anga yako. Wanyama wakali na tabiri wanaondolewa kwa maisha yako, wanakatiliwa mbali, wanakatiliwa mbali. Hiyo roho ya kupinga, hiyo roho ya kuzuia, hiyo roho ya kupinga inashondolewa, inakatiliwa mbali, inakatiliwa mbali. Wanyama wakali wanaopigana na baraka zako wanaondolewa, wanaondolewa, wanaopinga wanaondolewa, wanaondolewa. Wanyama wakali wanakatiliwa mbali, wanakatiliwa mbali, wanakatiliwa mbali. Wanyama wakali, nimesema ya kwamba kuna rainbow. Hiyo ni roho ya upinzani. Kuna roho ya upinzani inazuia unabii huu usitendeke kwako, inakatiliwa mbali, inakatiliwa mbali. Kama mimi ni nabii, roho ya upinzani inakatiliwa mbali, inakatiliwa mbali. Roho ya unabii inakatiliwa mbali, inakatiliwa mbali. In the name of Jesus, in the name of Jesus, inakatiliwa mbali, inakatiliwa mbali. Unabii huu ni wa kwako, unabii huu ni wa kwako. Watu wasisimame, watu wakae chini, ili maasha siwaone vile Mungu anafanya kazi. Matangazo ya kwamba roho ya kupinga inaondolewa kwako. Wachana na yeye,
Wachana nayo kwanza mpaka ipike, mpaka ipike, mpaka ishike na mizizi yake, ndio mtaingililia kati hapo.
Natabiri wanyama wakali wanatolewa kwa anga yako, wanatolewa kwa maisha yako. Wanyama wakali, wale wanazuia mvua isinyeshe kwako, wanaondolewa pale kwa jina la Yesu. Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa. Wale wanazuia, iwe ni maroho ya manyanya, wanakatiliwa mbali, wanaondolewa, wanaondolewa. Wanaozuia unabii huu usitendeke kwa maisha yako, wanakatiliwa, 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 wanatoka kwa anga yako, wanatoka kwa maisha yako, wanatoka, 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 wanatoka by fire, by thunder, wanatoka, wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu. Manabii wa uongo wanatoka, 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 manabii wa uongo.